Haribu kabisa ndoa ni pale ambapo watu hawakai pamoja na kuongea na kutatua matatizo, wanavumiliana. Unapovumilia unatengeneza tatizo lingine zaidi ya tatizo. Eleza mwenzako umenikosea. Nampenda sana Ana, hawezaki kuweka jambo, ila ana tabia moja, lakini nyie hamna tabia yake, kwamba lile nililokosea nikirudia atakumbusha yote. Sasa sio wewe, ni yeye tu au na wewe atakumbusha na yote ambayo hata niliwahi kuyasahau. Na siku moja tulienda mahali tukatoka out, tukamwambia hebu niambie, niandikie matatizo yangu, yaani mambo ambayo ninakasirisha nayo. Aliandika karatasi kamaliza, akarudi. Mimi siandika hata sentensi ya pili, nikabaki tu nimebaki. Kumbe mimi mtuhumiwa kiasi hichi. Aliandika pepa ya kwanza, ya pili nikamwambia tuombe. Baki hata nilishindwa kusoma. Wanawake wana kumbukumbu sana kubeba vitu vidogo vidogo kuliko unavyodhani. Kwa hiyo usipotatua matatizo madogo madogo yanatengeneza mlima wa matatizo. Na usije ukaomba mwanamke akachoka. Akifika mahali amechoka, anaona wanaume wote ni umbwa. Wakati sio umbwa, angewaona wengine ni wazuri tu, lakini amefika mahali amevumilia. Leo mwanandoa, wacha kuvumilia, mueleze mwenzako. Na mkitoka leo hapa, tafuteni kaela, mtafute hoteli mahali, msiende nyumbani.